Mama, sasa kusilimu ni neno la Kiarabu. Sasa nimesilimu, lakini maana yake ni ile ile ya Kiswahili. Maana yake ni kujisalimisha, au kama wanavyosema kusalimu amri. Ndio maana yake neno kusilimu. Sasa kusalimu amri kwa nani? Kwa Mola wa haki aliyekuumba. Kwa hiyo sasa huyu kasilimu, maanake amekubali kwa roho yake na mwili wake kujisalimisha kwa Mola wake.
Shekhe Walidi ni mtoto wa baba wa elimu Tanzania, Shekhe Muhammad bin Shekhe Ayubu ndiye aliyemlea na kusomesha kwa takribani ya miaka 13 na akahitimu akiwa yungali kijana.
Umenielewa? Kwa hiyo ni hivyo kwamba labda mwanzo ulikuwa unaishi bila ya maelekezo maalumu, taratibu maalum, lakini sasa unakwenda katika mipango na taratibu, kanuni na sheria ya aliyekuumba, naye si mwingine ni Allah wa kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha akamwambia, nenda sasa mwanangu, kaipeperushe bendera ya Mtume Muhammad. Umebarikiwa ewe Shekhe Walidi, wewe ni mwalimu ulobobea haswa.
Kwa hiyo neno kusilimu kiufupi maana yake ni hiyo. Na vipi mtu anasilimu? Ni kwa kutamka tu, ambaye Mungu amempa uwezo wa kutamka kama wewe, amekupa mdomo na ulimi wenye herufi na matamshi. Kwa hiyo nitakuomba sasa utamke kile ninachokitamka mimi, jitahidi, na tutatumia lugha mbili. Kwanza tutatumia lugha ya Kiarabu na ndo asili, kisha baadaye tutafanya tafsiri yake.
Sawa. Sawa.
Haya jamani, tunamsilimisha. Haya, kwa hiyo sema ashhadu
Ashhadu
alla
alla
ilaha illa Allahu
ilaha illa illah
wahdahu la sharika lahu
wahdahu la sharika lahu
lahu wa ashhadu anna Muhammada abduhu
wa shahadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu.
wa rasuluhu. Tunarudia mara ya pili. Sema ashhadu alla ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahu
Ashhadu alla ilaha illa wahdahu ala sharika lahu wa shahadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu.
wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu. Haya, maneno hayo Kiswahili chake unasema hivi: nakiri kwa moyo wangu, sema
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu kwamba hakuna Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu asiye na mshirika.
kwamba hakuna Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu asiye na mshirika, Na nakiri kwa moyo wangu na kuthibitisha kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo wangu na kuthibitisha kwa ulimi wangu kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake.
kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al-mauti wa shahadatan inda al-mauti wa maghfiratan ba'da al-mauti wa afwan inda al-hisabi wa adhaban wa nasiba min al-janna.